Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Amin.
Hapa ndio zawia kuu ya Sheikh Salim Ibn Mubarak. Zawia ya Sheikh Mti Mkavu ni hapa hapa nataka kuja. Kama una la kusema lolote kabla tujampa mwenyeji wetu naye pia aseme neno, basi pia itakuwa ni aula insha Allah taala. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Madadi ya Jailan akhithna ya Ghaudh. Wa ba'd, wapenzi katika imani ya Kiislamu na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallam na watu wa tarika zote, muridi zote, tarika zote, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya 10 la pili, leo mie nimepata fursa na bahati na nimechaguliwa katika maneno ya bwana mkubwa mwenyewe Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra aziz. Alikuwa akipenda kusema kwamba hatoenda mtu kuwatembelea wacha Mungu au katika vikao vya kheri vya mabwana wakubwa ila kachaguliwa. Na hii ni kweli, watu wako pale katika ardhi ya Makka, wamezaliwa ni pale, lakini hakuwahi kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Waswahili husema kuliko kuwa na miti hakuna wajenzi. Kwa hiyo ni maneno ambayo wallahi hawa mabwana wakubwa walikuwa wanaona mbali sana, kwamba haendi mtu pahala ila kachaguliwa. Si ajabu mtu yuko katika ardhi hii ya Arusha, naambiwa hakupata fursa ya kuja kulizuru kaburi la Sheikh. Ni hasara iliyokuwa ni kubwa sana. Sisi tunatoka mbali, tunafunga masafa ni kuja hapa. Allahu Akbar, wewe wa hapa karibu basi umepata mtihani. Mimi leo nimepata, huu ni mwaliko wa kualikwa na Allah. Allah na yeye akikualika pahala basi anakuchagua unakwenda. Ndio maana hata wacha Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwa anawazuilia katika maasi. Hata kipindi kimoja uliwahi kusikika mziki Rasuli akiwa akichunga mbuzi, basi asema hata niende nikasikilize yale mashairi ya mziki, kwamba yale mashairi yalikuwa ni mabaya. Rasuli alipofika hakufika, ila alipatwa na usingizi, anakuja kuamka mziki ushaisha kila kitu. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata kila nikitafuta pahala pa kusema, hata kujieleza mimi bwana ndiye Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, nimepata fursa ya kuja Zawiyani, kila nikitafuta pahala pa kusema naona ni mtihani, naona kila nitakaposema labda kinywa changu kianze kuzichambua sifati za Darwish Sheikh Mti Mkavu, kipenzi chetu, baba yetu, mlezi wetu radhiallahu anhu. Kila nikitafuta pahala pa kusema ili nami sasa nionekane katika watu ambao waliwahi kufika ni Zawiyani hapa, nami nimefika, nimesema, wallahi Allahu anashuhudia, sipaoni, ila nahisi kila nitakaposema ila nitakuwa ni mwenye kukosea. Na mimi toka dunia imekuwepo, hii ndio mara yangu ya kwanza ukanyaga ardhi hii na pahala hapa. Nilipopata ni taarifa za msiba, nilikuwa niko nje ya Tanzania, lakini niliyashiriki na sisi kwa nilipokuwa tulipata fursa ya kuswali swala ya jeneza ya ghaib, tukapata pia fursa hata zawia yangu ipo katika ardhi ya Dar es Salaam, wilaya ya Mkuranga, Kongo. Mimi ndio ninakukaribisha. Kuna zawia kubwa inaitwa Firdausi Dua Center, ni zawia pale ya dua. Alhamdulillah, huwa tuna mwenzi, ni shekhe wetu, na nilikuwa ni kipenzi changu sana, alikuwa anafiki ni Dar es Salaam, ila tumeonana. Kwa hiyo mimi niseme ziara yangu ya kufika hapa ni Zawiyani, katika ardhi tukufu hii, sababu pahala ambapo wameishi ni wacha Mungu, basi ardhi hiyo ni Tukufu. Hiyo sisi ndivyo tulivyolelewa na tunaitakidi. Wapo watu watakaosema bwana, lakini wacha Mungu huwa hawafi, hawafi, na vipenzi wa Allah hawafi, na Allah ndiye aliyosema hayo kwamba maana ya kufa ni kutengana baina ruhu wal jasadi. Roho za watu wabaya ndizo zinazokufa, lakini roho za wacha Mungu hizi roho sio zenye kufa, ziko hai. Hata rasuli annabii hai fi qulubu, mtume sisi yupo hai katika ni mioyo yetu. Kwa hiyo wallahi Allah hatupe yakini na hatupe ibara ya kuendelea kuwaenzi hawa mabwana wakubwa, na sisi Allah tujalie tuzipate ni baraka zao, na watu tuliokuwa na shida na dhiki na mitihani, wagonjwa ambao wako mahospitalini, wako ni majumbani, ndani ya kumi hili la pili ambalo limeibeba baraka kubwa, ambalo Rasul sallallahu alaihi wasallam amelichukulia dhamana yeye.
Amin.
Sisi leo tunakataa vikao hivi, japo kukaa ni msikitini kiitikafu, japo sali moja tu, hata masaa mawili. Wako watu wanakesha nahu leili wa anahu nahari. Wako sisi ambao tuko mashughuli, tutenge ni muda kuja hata ni siku moja. Kwa hiyo Rasuli ndiye ameichukulia dhamana kumi la pili kwamba yoyote atakayekaa itikafu anaisubiria sasa Lailatul Qadr na maandalizi sasa ya itikafu iliyokuwa ni sahihi, wanachuoni wamekubaliana ndo haya, yani kumi la mwisho likukute huko ushakaa itikafu. Ndo wazee wetu walikuwa wakipenda sana kusema, hata Darweshi Mti Mkavu radhiyallahu anhu alikuwa anapenda kusema uzu wa Ijumaa unaandaliwa Alhamisi, yani kanzu kamisi unayokusudia hii Ijumaa nitavaa kanzu hii, inabidi iandaliwe usiku wa kuamkia Ijumaa Alhamisi, kwa kujua kwamba hii ni siku bora. Hata wanaosema bwana siku zote ni nzuri, mnakosea. Kuna siku nzuri zaidi na kuna masiku mazuri zaidi. Hata nyie wazee wetu mnatuambia zipo saa tulijaba ndo hizi. Kwa hiyo wallahi Allah tufanyie sahali, natamani niendelee kusema na hatutamani kuondoka. Hata harufu ya hapa ukija ni zaidi ya harufu ukoto tukako, sijui ngalo nalo, sijui mti wa mto wa mbu, sijui ni na nini, ni tofauti kabisa. Hata ni Arusha inapata baraka ni kwa sababu ya kuwepo ni bwana wakubwa. Ibara inasema sharafu lil maqan, sharafu lil maqanu lil maqin, kitu kama hicho. Unapatikana utukufu kwa kuwepo kitu. Hata watu wasikia wasema Ramadhani si mwezi mtukufu kwa sababu haukutajwa, lakini Ramadhani ni zaidi ya mwezi mtukufu. Leo ukiambiwa Dar es Salaam na Dodoma wapi kuzuri, utasema Dar es Salaam. Lakini Dodoma umekuwa ni mji mtukufu kwa kuwepo nini? Ikulu pale, makao makuu, bunge linafanyika pale. Kwa hiyo hata Arusha tunasema ni mji mtukufu kwa kuwepo zawia ya mwamba wa miambani ya bwana mkubwa Al-Allam Doktor, baba yetu, tabibu wa mioyo yetu, huyu tibul qulub, huyu ambaye sisi hata tukimtaja kule kusikia akitaja Darwesh Mti Mkavu, sisi hii mioyo yetu inapata utulivu kwa kuwepo yeye. Kwa hiyo Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa hiyo tunapata utukufu kwa kuwepo hii ni zawia. Hata wakazi wa Arusha najua mpo mtakaotizama ni video hii, lao mngelijua thamani ya zawia hii, wallahi tusingelikubali. Jamaatul Khair ambao Allah kawajalia neema, kawajalia vipato, kawajalia ni vipando. Lao tungelielewa uwepo wa zawia hii, tungelikuwa tunakuja ni kufuturu hapa, tungelikuja kuijenga ni zawia hii, tungelikuja kuienzi ni zawia hii. Namna tulivyokusanyika katika mazishi ya kumsindikiza shekhe wetu, basi isije ikawa ndiyo mwisho wa sisi kukosa kuja kumwenzi katika dunia mzima. Alhabibi, sisi ambao tumepata ni fursa ya kutembea Sudani, Iraqi, Qatar, huwa ninafanya ziara katika ardhi ya Komoro kule, ipo zawia yake katika ardhi ya Komoro. Kwa hiyo sisi tunaweza tukajiona tuko hapa tukasema sisi ndio wafuasi wa Shekhe Darwesh Mti Mkavu, sisi ni sisi tu hapa. Wallahi hapana. Na ukisikia mtu anasema hayo, kuna watu wanamkubali hawakumuona.
Allahumma salli. Ndio maana nikamwambia Sheikh Khalifa kwamba Makamba, kipaza sauti hiki umenipa, lakini umenipa ni mtihani. Watu hawakuwahi kumuona Bwana Darwish Mkavu ndo yule, lakini habari zake wanazo. Sallu ala nabi. Na namna wanavyomuenzi, naweza kusema wanamuenzi zaidi ya sisi tuliomuona. Sasa uone kwamba ni kituko hiki. Sisi ambao tumemuona twatakiwa tumwenzi zaidi, au vipi jamani mashekhe? Ndio maana hata mimi nikienda kule makablini huwa nawauliza watu, kuchimba kaburi na kufikia kipi kizito? Kuchimba. Lakini katika kuchimba wanachimba watu wawili. Tena sasa hivi pesa ilivyokuwa ngumu, mtu anamwambia hili dili bora nilisuke mwenyewe, anachimba peke yake. Kwa hiyo sisi kinachotupeleka kule makablini ni kuwaombea, kumwombea dua yule. Ndio maana Allahumma thabitu biqauli thabit, anasema Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu aziz, atakaenda makablini akaipata fursa hii, basi ayaseme maneno haya, uwe ni uradi wake. So na kablini uwe ni uradi, Allah ape ithbati, anasikia dua zetu. Hata hivi shekhe hapa tiali yupo, lakini huwezi kuona tiali shekhe ugeni huu ana habari nao kwamba sisi tumekuja kumtembelea, na haji kumtembelea shekhe mtu muovu, na akija akipata fursa ya kuja hapa, basi maovu yake atayawacha hapa, ataondoka aliyakuwa ni msafi. Itikadi hii sisi tuko nayo. Kwa hiyo ukisema sisi tunaabudu mashekhe mara tunategemea mashekhe, wewe utakuwa umekosea na unamkosea Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo sahibu, ndio mtu wa tawassul mwenyewe. Kwa hiyo wallahi nisiwe mrefushaji wa kuyasema maneno haya, inshallah nitampa kipaza sauti hiki, ni mwenyeji wa hapa inshallah. Mimi nasema pia utakuwa sio ni mwisho wangu. Sehemu za kula bata ndo hizi, sisi chukue hiyo. Allahumma salli. Kila watu jamani wana sehemu zao za kujidai. Watu wa Diamond, kama anapita Diamond hapa hakubali, ila akampe nini? Akampe mkono. Sallu ala nabi. Na kila mtu ana sehemu yake ya kula bata. Huwezi kumwambia Sheikh Khalifa Makamba aende disco, atapata burudani gani? Lakini sisi tunapata burudani tunapokwenda makablini kwa mashehe zetu, sababu tunaitakidi wanatuona na wanatuombea. Tunaenda kuwaombea, lakini wao wanatuombea haula zaidi. Kwa hiyo sisi sehemu zetu za kula bata, za kuja kutumia, za kuja kuvunja vibubu ni huku. Kwa hiyo sisi huku tumekuja kuvunja kibubu, tumekuja kutumia, tumekuja kula bata huku. Na Allah tujalie bata letu tulile kweli. Kwa hiyo inshallah sisi tutakuwa tutarudi na tutarudi, tutarudi, tutarudi. Kwa hiyo muda wote mtakaotuona basi mtupokee inshallah. Tucheze kipaza sauti hiki na swala inaingia, tutaenda pia kumtizama Sheikh inshallah. Allah atatufanyia kheri na ikawe sababu ya funga zetu kukubaliwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina Tombaraka bin Sheikh Salim Darwish Mti Mkavu, kijana wake wa kwanza.
La ilaha illa Allah.
Nashukuru ujio wenu, hamkupoteza.
La ilaha illa Allah.
Mmekuja sehemu zenu kula bata kweli, na mwezi huu wa kula bata mmekuja kula bata, mwezi wa kula
Amin ya Rabb. Amin. Mwezi wa kula bata. Sali Bwana Mtume Muhammad.
hamkupoteza. Na ulosema yote hapa sawa sawa, kwamba kuna watu hapa wako pale Maka hajawahi kukwenda kugusa hata pale Maka, na hajagusa hata kugusa, na yupo kila siku pale Maka.
La ilaha illa
Vile vile Baghdadi kwa Sheikh Abdul Qadir wako pale pale, lakini hawajaingia ndani kuzuru.
Allah. Hajaenda.
Sasa Arusha sishangai, wako watu hapa hapa nyuma nyumba tena, zawia hii haijaingia hapa.
Subhanallah.
Kwa hiyo kutoka mbali umechuma ukupoteza.
Ya Nur. Ya
Mimi niwaombee dua tu Mwenyezi Mungu awafikishe salama,
Nur.
na adhana hii iwe ni sababu ya kuondosha mabaya yote, atufungulie yaliyofungika kibinadamu, kishetani, na atufungulie nyubongo zetu elimu zinate, tupate kupata kuhifadhi elimu, tusihifadhi miziki.
Amin ya Rabb.
Hii memory card isiingize virus ile miziki miziki, ingize elimu darasa mbalimbali, hasa mwezi huu, mwezi wa kuchuma, mwezi wa kula bata, alivyosema shekhe wangu hapa, mwezi wa kula bata, na hapa kula bata, basi ila bata fi bata
Bata. Batani. Hiyo sina hiyo.
batani
Bata fi bata, bata bata, batani.
batani.
Nimeichukua hiyo.
Yo mimi niseme kwa kifupi tu, Tunapambana tafuta akhera, hatafuti masifa kwa watu au dunia, tutafuta akhera yetu. Akhera karibu kwa mwenye kuitaka, ni mbali kwa mwenye kuichukia. Watu wanakesha kutafuta moto, na sisi tunakesha pia kutafuta akhera yetu. Tusishiriwe na nguvu, na sio mwezi wa Ramadhani tu, kesha huu ndio sababu hiyo, sababu ya kufungua mina miezi mingine. Tutembeleaneni, na sisi tutatembeleana huku mnapoishi nyie. Huu ndio ndugu. Sheikh Salim katunga watu wengi sana.
Amin ya Rabb.
Sheikh Salim katuunganisha ndugu wengi sana. Ya siku ile ya msiba ndio niliona tuna ndugu wengi namna hii.
Subhana malik al-mulk.
Salala. Mji ulisimama wote huu, yani mji mzima hamna biashara kufanyika, barabara mwanzo mwisho. Hakuna mwanamke wala mwanamume wote kuzika kama Maka pale.
Subhana.
Wote msafara mmoja wanasema hatukubali, tunakwenda. Sasa ile ni ishara tosha kwamba yule kwa kiumbe mtu wa watu katuonyesha wote makabila mbalimbali, itikadi, walevi, wachawi, washirikina, wezi, wacha Mungu, wote kaonyesha sehemu moja.
Tarika zote.
Torika zote kuhusu torika, yani amechanganya zote kazi kati pale, madhehebu zote. Unaona? Sasa tufuate njia zile. Mmekuja nyie hapa, sisi na sisi funga funga, siku tunakuja kule, ndio ndugu, sababu kaburi ulizo mama mjomba wako, mama ulizo maikhwanuka, wala ulizo ndugu yako kuzaliwa. Kwa nini si ulizo ndugu yako mjomba wako kule kule Msanga Ngongele, anaulizwa ndugu wao Waislamu. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana, Allah atulipe la kheri na tufanyie dua. Mgeni akija Batani hapa, akija huwezi kwenda Batani bure, unaacha hela. Hela ni hizo dua zenu. Wabila tawfik. Bismillah.
Naam, sasa nafikiri tumebakisha kipengele cha kufanyana dua. Kwani shekhe ame wapi? Kosera. Naweza kupata mtu akatupeleka? Kupata mtu eh? Basi lete dua tupate baraka za shekhe kwa niaba yako.
Ndio wageni hadithi ya Mtume.
Sio shafi ya baraka Sheikh.
Tuna mgonjwa Sharifu hapa, mgonjwa
Basi tunadie Fatiha.
Bijai kabla sasa Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Rahmanir rahim maliki yawmiddin. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim. Salatu wassalamu alayka ya habib Allah. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya Sheikhuna Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu aziz. Salatu wassalamu alayka Sheikhuna Sheikh Muhammad Nasir. Salatu wassalamu alayka ya Sheikhuna Daru Sheikh Mtimkafu. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Bibina Muhammad tubul qulub wa dawahiya labsalik ya rabbul alamin. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'na ya karim. Fa'fanna jami'an nasi wafanna fi kulli muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Allahumma ya farij al-hammi wa ya kashif al-hammi fa innal hammi munfarij ya rabbal alamin. Hajatuna ilayka ya Allah, jatuna ilayka ya Allah, ya dafi'ul bala ansurna fa innaka khairun nasirin, fadna fa innaka khairul hafizin. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Salamu alayka ya khudamul alif bi Jibril Mikail Israfil malak al-maut ya rabbal alamin. Subhanaka ya Allah bi'izzatika wa jalalika bikaramika bijudika ya rabbal alamin. Ilahi naduka kama amartana fastajib du'ana kama datana innaka ala tu'rifu al-mi'al wallahu fil ardi wallahu fis samai ya musabbibul asbab sabbibul asbab. Allahumma tajawaz ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghafir li ahli al-qubur, Allahumma ghafir li al-qubur baina al-muslimina wal muslimati, baina al-muslimina wal muslimat. Allahumma ashfa al-maradana wa ashfa al-marada al-muslimin. Allahumma ashfa al-maradana wa ashfa al-marada al-muslimin. Allahumma saghna fi kulli shaytanin kamar'un rajim wa dhul ain wa dhul sadatik ya rabbal alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhamdulillah, ni kwa baraka zako, ni kwa utukufu wako Rabbi, tunatawassul kwa mabwana wote wakubwa, tunatawassul kwa mawali wetu wote, kwa tarika zote ya Rabbul Alamin. Rabbi, kwa baraka ya mashehe zetu na kwa baraka ya nikuja hapa, Allah ikawe ni sababu ya funga zetu kukubaliwa. Kwa baraka ya saa hii ya salatul asr ikawe ni saatul ijaba, ikawe ni saa ya dua kuwa ni mustajabu.
Rabbi, tia nuru hapa, wagonjwa wote uwaponyeshe, waliokuwa mahospitalini, mama zetu, dada zetu wajawazito wakajifungue kwa salama, wawapate watoto waliokuwa ni wema, wakujue wewe Allah na watambue mtume wetu Muhammad sallallahu. Rabbi, na sisi utufishe ila umeturidhia, tena kuturidhia radhi ya tamarudhia. Tunakuomba ziada katika umri wetu Rabbi, usitunyime dunia iliyokuwa ya kheri na usitunyime akhira iliyokuwa ni salama. Rabbi, sisi si chochote na wala si lolote. Rabbi, tulitakiwa tuondoke sisi, lakini bado umetupa dhamana ya kuishi. Rabbi, mabwana wakubwa tunaitakidi hawajafa, kwa huruma zao na kwa baraka zao, wanapokuwa usingizini, wanapokuwa macho, popote wanapokuwa, wanaidhihirisha kalma hii, na sisi utupe ndimi za kukutaja wewe, ndimi za kukutaja wewe.
Allahumma.
Allahumma nasaluka risanan dhakira, risanan dhakira wa qalban shakira. Ya Allah bi abi husnul hatima, ya Allah bi husnul hatima. Rabbi, hifadhi familia hii kikeni na kiumeni, watoto wote Allah, mama zetu huko Allah, wahifadhi mama zetu. Ya Allah, tunakuomba Allah, tujalie hawa waendelee kutulea. Shekhe aliyowaacha kuanzia kwa wake zake, sisi ni mama zetu, watoto wake sisi ni baba zetu. Sasa hawa watoto watulee kama alivyotulea mzee, watupende kama alivyotupenda mzee wetu, watuhurumie kama alivyotuhurumia mzee wetu, wasituache familia aliyoiacha isituache kama alivyokosa kutuacha mzee wetu alipokuwa hai. La haula la quwata illa billah. Allah, tuondoshee fitna, tuondoshee mifaraka, tuondoshee kila aina ya shari. Tia nuru ardhi ya Arusha, waafu anna waghfir lana warhamna ta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.